Tanzania hii ndio timu ya kwanza kuingia nusu finali kombe la hili hapa la shirikisho.
Bwana, kabla sijarudi kwako, nataka niongee na mwanamama.
Yes. Yeah.
Ahadi yetu bado anaendelea kuitimiza?
Ahadi yake kuna baadhi ya vitu amevitimiza. Kuna vitu kama viwili hivi nilimpa masharti. Nilimwambia kama hutaki kupika na hutaki kuosha vyombo, basi kanunue madila haya mawili. Akanunua madila mawili, ile kazi haifanyi. Lakini kazi ya kumpeleka mtoto shule na kutandika kitanda na kunikata kucha anaendelea.
Kama kawaida.
Eh? Sadaka.
Natandika kitanda na nafanya kila kitu. Kasoro kupika tu. Siku ya kwanza kaniambia nipike, nimepika ugali mbichi.
Ya kweli hayo?
Ha.
Kweli, kweli, hujui wenyewe hajui kupika.
Mimi naweza chai na kukanga mayai.
Ugali akipika unatoka na watoto wa shule.
Kanisamee kuhusu hilo, nimenunua dila mbili basi nimempa.
Bwana, kabla sijarudi kwake, mwananchi tayari amekwisha kutinga hatua ya nusu fainali. Pengine unalizungumziaje?
Kwangu mimi ni hongera vizuri, hata mimi nimefurahi. Sina unafiki kwamba eti niumie, hata mimi nilitakiwa tu nifike, niliteleza tu kidogo. Wydad alikuwa anapasuka hapa pa goli mbili goli tatu. Kule kwake nilimuini, nilikuwa na uwezo wa kupita nikaingia nusu finali. Matuta tumefika nao, penalti mbili tumekosa, nimetoka ila nimetoka kibabe. Nilikuwa nimemtoa jasho Wydad, bingwa mtetezi. Dunia mzima ilikuwa inaangalia mechi ya Simba na Wydad. Umeona?
Bwana, wanasema Mohamed wa tano uligeuka kuwa msikiti siku ile.
Ndio. Kwa kweli kwa umecheza vizuri siku ile, ila ushindi wa Simba ulikuwa upatikane hapa Benjamin Mkapa. Kule ni marejeo tu. Kwa hiyo siku zote tunajifunza kwamba mechi sehemu yoyote kwanza iwini, ili mechi ya marudiano unakuja kumaliza vizuri kama tulivyofanya sisi. Ila sasa hivi ni time kwamba ya Simba kujifunza kwa Yanga.
Bwana, baada sasa ya Young Africans kutia moja kwa moja miguu miwili hatua ya nusu fainali, pengine labda mnaiona Young Africans ikielekea wapi?
Ndio. Ndio. Ni kusema kweli ndio kizazi chetu kilitakiwa tuione hichi. Mimi najivunia leo kuona hichi kizazi cha nusu finali. Nipo hai, nimeshuhudia Yanga imeingia nusu finali. Kwa sababu kocha alipewa nani afanye nini yale makundi, lakini kapitiliza ahadi yake kafika hadi nusu finali. Huoni kwamba hiyo ni pongezi kubwa sana? Tumpongeze engineer, tumpongeze uongozi mzima wa Yanga na tumpongeze Yanga, tumefanya kitu vizuri. Mimi kwa hilo nashukuru Yanga na nimejenga historia hadi mwanangu kaiona Yanga ikiingia nusu finali. Nashukuru sana.
Bado unaidai Yanga?
Kwa sasa hivi sidai. Sidai mimi Yanga.
Mama, unaidai Simba?
Ah, sidai. Sidai. Yaani mimi sidai hata kama sijafika nusu, lakini kwa kiwango alichokionyesha Simba sidai. Yaani labda uweze kuniambia kwamba mwakani tena wakija kuteleza, lakini mimi nahisi watakuwa washajifunza kwa sababu tuna uwezo sisi wa kuingia fainali, tukacheza fainali mpaka nusu fainali. Mimi nakwambiaje, ule mziki tulioenda kuutoa kule juzi Wydad, wale wenyewe wanasema ah, kweli Simba. Na sasa hivi Simba inaongelewa sana, sikufichi. Umeona?
Na baada sasa kutia miguu yote hatua ya nusu fainali, Young Africans wanaenda kucheza dhidi ya Marumo.
Ndio.
Tunaiona Young Africans ikiwa na mitego ya namna gani? Wanaenda kuanzia ugenini, wanarudi nyumbani. Tukiangalia nchi cha timu tunamalizia nyumbani.
Tunaanza kuanzia ugenini mkubwa, sasa hivi tushakuwa wakubwa.
Sasa hizi
Tushakuwa wakubwa, tunaanza ugenini tunamaliza nyumbani.
lakini mbali na hayo bwana, South Africa bwana zinaonekana kuwa tishio sana.
Ndio.
Tukimwangalia Mamelodi Sundowns amewaka.
Ndio.
Tukimzungumzia Marumo amewaka.
Hata sisi hapa sema tu Simba aliteleza kidogo, lakini sisi ni tishio, wanatuogopa zaidi kuliko wao. Hao Marumo sisi tunawapiga. Yanga Afrika ni timu kubwa sana kwa sasa hivi. Yanga ndio wakati wake. Tunachukua kombe sisi la shirikisho. Tunachukua kombe. Tunachukua kombe.
Wewe acha kuahidi.
Mama yangu mzazi tunachukua kombe.
Huyu tatizo anajisahau.
Mimi nisikize mke wangu.
Haya mambo yake ya kuahidi ahidi anakuwaga anajisahau.
Nisikize. Tusipochukua kombe mimi nisikize mama Mungu nishamuomba sana.
Wewe omba Mungu.
Mungu mshikaji wangu. Nishamuomba sana.
Mungu nani?
Mshikaji wangu. Nishamuomba sana. Na kashanikubalia. Mimi tusipochukua kombe mimi nitakunyapa hadi Mbagala rangi tatu. Mafungu mafungu pa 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 paka Mbagala rangi tatu.
Ngombe
Tunachukua ile kombe tunashindwa nini? Tuna kasoro gani? Tunaswali sala tano si kila siku kama wao. Tunashindwa nini sisi?
mbele ya USM Alger.
Tunashindwa nini sisi wa South Africa watutuweza sisi hapa? Mandela kaka hapa hapa. Kasomea hapa hapa. Sisi tunashindwa nini? Uhuru tumempa mwenyewe. Na mzee Nyerere tumempa mwenyewe Mandela. Tunachukua sisi likombe la shirikisho.
Mama unamsikia?
Tunachukua mke wangu.
Mimi sipati naye tabu. Mwache aongee.
Upate na mimi tabu. Wewe sema usipochukua mume wangu, oa mke wa pili uone.
Sikia, sikiliza nikwambie. We, sikia Sikia nikwambie.
Mimi nachukua hili. Mimi nachukua hili. Kama sichukui sema oa mke wa pili sema.
Oa mke wa pili sio wa pili. Mke wa tatu.
Kakubali. Jamani, sheme wifi yenu kasemaje? Kama mimi nisipochukua hili. Umesemaje nikichukua?
Ukichukua unaoa.
Nikichukua ile kombe la shirikisho naoa mke wa pili. Sasa unichagulia mwenyewe kama binti wa Kisingida au Mwarabu au Msalamu, utanichagulia mwenyewe au nikuletee tu. Wewe una niache nichague mwenyewe nikuletee mtoto. Nitamletea binti mmoja matata sana. Nachukua likombe mke wangu, mimi naoa mke wa pili. Umemsikia mwenyewe kasema kaniruhusu. Hii ndio inavyotakiwa. Mke wangu, ngoja kwanza. Mke wangu shakuwa Muislamu kamili. Nipe mkono kidogo.
Bwana, mambo sitaki.
Nachukua mke wa pili. Mtoto wetu kashakuwa mtoto wa miaka 7, mdogo wake sasa haji kwa huko, anakuja kwa huyo mpya kama bei mimi. Otman.
Bwana mama, kwa performance ambayo ameionyesha Stephane Aziz Ki hii leo na wale wanaotaka kumfananisha Aziz Ki na Mwamba Lusaka Triple C, unawaambiaje?
Mimi naweza kuambia Aziz Ki hii mechi sio ya ngapi, sijaona. Aziz Ki ka lose kidogo, yani kile kiwango kama kimeshuka. Chama kama Chama atakuwa Chama upande wa Simba, na huyo Azizi kama Azizi atabaki kuwa Azizi upande wa Yanga. Kila mtu anasifia cha kwake. Mimi nitasifia Chama, huyo atasifia Azizi. Tutaangalia siku zinavyozidi kwenda, je, nani atakuwa ameshuka kiwango? Sababu Chama tangia ameingia hapa mchini huu sio mwaka ngapi, anakiwasha na bado anaongelewa Chama kama Chama.
Bwana, kuna muda ambapo mashabiki mlikuwa mkisimama sana. Pengine labda mipira ambayo Aziz Ki alikuwa akifanya makosa mlikuwa mnamala mnanyosha sana mkono. Anafanyaje?
Nisikize kitu kimoja. Kwa sisi watoto tuko kwenye ndoa ndio tunajua umuhimu wa Aziz Ki. Niulize kwa nini? Ina maana mimi mke wangu hajawahi kufanya kosa hata siku moja unavyoona nimekaa hapa naye. Nimeoa 2014. Aziz Ki kafanya mengi mazuri kuliko makosa. Aziz Ki kakaba sana. Aziz Ki katoka jasho na damu pale. Ndio maana unakuta kocha kamwacha Aziz Ki mpaka dakika 75 ndo anamtoa. Kwa sababu gani? Nje hakuna vifaa, Musonda, Morrison walikopo hawapo huko nje. Lakini Aziz Ki kacheza jasho na damu. Kivumbi na jasho ndo kimechezwa kwa Aziz Ki leo. Aziz Ki ni mfalme mwingine. Usimfananishe Chama cha Pombe na Aziz Ki.
Usimfananishe?
Chama cha Pombe. Hao wote wamekosa penati. Chama kakosa penati, Kapombe kakosa penati, ndio Chama cha Pombe.
Chama?
Cha Pombe.
Maana yake?
Si Kapombe na Chama. Kwa hiyo usiwafananishe hao katika level yetu sisi. Sisi Yanga tuna kikosi kipana. Sisi leo unamuona golikipa Metacha Mnata kakaa, yule golikipa namba 1 timu yoyote Dar es Salaam Tanzania nzima. Namba 1 anaanza. Lomalisa leo kakaa benchi anacheza timu yoyote duniani. Umemwona nani Juma Shabani kakaa benchi anacheza timu yoyote. Mimi nakutajia watu hao nguli wa Yanga. Hii Yanga ni timu kubwa jamani sasa hivi.
Bwana, tumeshuhudia kitendo cha mwamuzi kumfuata Stephane Aziz Ki.
Bangala yuko nje. Hiyo timu ya Yanga ya nje wewe unaanzisha timu nyingine.